Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu inaitwa Kiapo cha Jasusi iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 19 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni wakati pale tukiwa tayari tumeshajua siri nzima iliyowafanya rais wa zamani wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe pamoja na Matayo Mulumbi wafungwe katika gereza la Sili, huku wapambanaji wetu wakiongozwa na Waziri Salvatore walikuwa wanaingia rasmi kabisa katika mapambano kwa kuiteka familia ya mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania Profesa Benson Mkoka, wakiamini fika kabisa kwamba huyo atawaeleza ni wapi Matayo Mulumbi amefichwa kwa miaka 10 sasa hivi. Na sasa Kamelita alikuwa anazungumza na Paniela ambaye ndiye mkuu katika operesheni hii. Mazungumzo haya ya watu wawili ndiyo tunaanza nayo hapa katika episodi hii nambari 20. Paniela, kiufupi ni kwamba hivi ambavyo tunazungumza tumetoka Arusha. Nafikiri Dr. Mboki alikupatia taarifa kamili kuhusu kile ambacho alikigundua Ivan. Hapana Kamelita, Dr. Mboki alinipatia taarifa kwa ufupi sana tu, alisema kwamba mnakaribia kumpata Matayo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa? Na Arusha huko ambako nasema mmetoka kufanya kitu gani? Samahani sana Paniela kama Dr. Mboki hakukupatia maelezo ya kutosha. Lakini kiufupi ni kwamba Ivan alikamilisha kazi yake vizuri kabisa pale gereza la Makobelo, na ni kweli kabisa alifanikiwa kuonana na Matayo Mulumbi katika gereza la Sili ambalo alikuwa amefungwa. Mungu wangu, na yuko sawa? Aliuliza vile swali Paniela. Matayo ndio yuko sawa. Na walizungumza kitu gani mara baada ya kuonana? Kiufupi ni kwamba Matayo alimwelekeza Ivan aende Arusha katika daraja la Mto Ngosero, na Ivan ni kweli kabisa alielekea huko mahali ambako alielekezwa, na alikuta maelezo ya sehemu fulani katika hifadhi ya Arusha. Usiku wa leo alikwenda mahali hapo katika hifadhi na amefanikiwa kulipata sanduku ambalo alilificha Matayo, ambapo sasa ndani yake kuna maelekezo marefu sana ya kuhusiana na sakata zima la msichana Anastella ambaye alipandikizwa kirusi hatari cha Edi, na akaeleza pia kila juhudi iliyofanyika kunusuru nchi na bara zima la Afrika dhidi ya ugonjwa huu mbaya ambao ungesababishwa na virusi hivyo. Na ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusu kumwokoa Matayo kutokea mahali ambapo amefungwa? Paniela aliuliza vile swali. Paniela, kusema kweli kabisa kuna tatizo kidogo. Mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana aongoze misheni hii ya kwenda kumkomboa Matayo Mulumbi ambaye ni Ivan hatuna tena. Unataka kumaanisha kwamba Ivan amefariki dunia? Paniela aliuliza vile swali kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndiyo, Ivan amefariki dunia. Na amekufa wakati ambapo alikuwa anajaribu kuzuia sanduku hili lisiweze kuchukuliwa. Sanduku lilikuwa linataka kuchukuliwa na nani? Paniela, kusema kweli ni story ambayo iko complicated kidogo, lakini nitakuelekeza kwa kirefu pale ambapo tutakapokuwa na nafasi ya kutosha. Lakini kwa sasa naomba sana uzungumze na Salvatore na kuna jambo anahitaji kukueleza. Alizungumza pale Kamelita na kisha kumpatia simu Salvatore. Hello Madam Paniela, alizungumza pale Salvatore. Mheshimiwa Waziri, poleni sana kwa hiki ambacho kimetokea. Kusema kweli kabisa nimeshtushwa sana na taarifa hii ya kifo cha Ivan kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa. Usijali sana kuhusu hilo madam, kwa sababu operesheni kubwa kama hii ni sawa na vita. Kwa hivyo mambo kama haya lazima yawepo. Japo ni kweli kabisa imetuumiza sote kumpoteza mtu muhimu kama Ivan. Lakini pamoja na hayo mapambano lazima yaendelee. Alikuwa anazungumza pale Ivan. Nitahakikisha familia yake wanaishi maisha mazuri sana, na kama nilivyomwahidi tu yeye kwamba nitasimamia kuhusu kila kitu cha familia yake. Mara baada ya Ivan kufariki, mna mpango gani sasa wa kwenda kumkomboa Matayo Mulumbi? Aliuliza vile swali Paniela. Madam Paniela, wakati tukiendelea tu na operesheni yetu tuligundua uwepo wa kikundi kimoja ambacho kinaitwa Chita.
Hiki ni kikundi cha siri ambacho mkuu wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Enoch, ambaye anakitumia kikundi hiki kufanya kazi zake za siri kama vile kuua watu, hasa watu wale ambao wanakuwa ni kikwazo katika utawala wake. Kikundi hiki madam kilikuwa kinamtafuta Ivan kwa nguvu zote, lakini mpaka anafariki hawakuwa wamefanikiwa kabisa kumpata, na bado hawafahamu kabisa kama amekufa. Kwa hivyo lazima wataendelea tu kumsaka kila kona kuhakikisha kwamba wanampata. Alikuwa anazungumza vile kwa urefu kabisa Waziri Salvatore. Salvatore, ni kama sijakuelewa, hebu naomba nielekeze kwa urefu kuhusu mahusiano ya hawa Chita na Ivan yako vipi mpaka wakaanza kumsaka? Aliuliza vile swali Paniela, na Salvatore akamweleza kila kitu kama ilivyokuwa mpaka Chita alipojitokeza na kuanza kumsaka Ivan. Sasa nimekuelewa vizuri kabisa Salvatore. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba ukitamka Chita tu basi ni sawa na umetamka Rais Dr. Enoch. Uko sahihi kabisa madam, alijibu vile Salvatore. Ili kumpata Matayo hatuna budi kupambana na hawa Chita kwanza na kuhakikisha kwamba tunawashinda wote. Nilizungumza swala hilo na Dr. Mboki na nikamwelewesha vizuri kabisa kuhusu swala hili, lakini kwa bahati mbaya aligoma kabisa na kutoa maelekezo kwamba tusijihusishe na lolote kuhusu Chita. Alisema kwamba alikuwa anaogopa kama tukianza mapambano na Chita basi mume wake Dr. Enoch atabaki kuwa salama. Madam Paniela, Chita wamesimama katikati yetu na Matayo Mulumbi. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba ili sisi tupate kumfikia Matayo Mulumbi lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunaondoa haraka sana ndipo tuweze kumfikia Matayo. Na kwa kuwa Dr. Mboki hakubali kabisa kufanya hivyo, basi sisi tumeamua kuja kwako moja kwa moja ili kusudi tuombe ruhusa yako kusudi tuweze kuendesha mapambano na kikundi hiki ili tuweze kumfikia Matayo Mulumbi. Yuko katika hatari kubwa sana kwa sasa, na kama tutafanya haraka wanaweza wakamuua. Kwa hivyo tunaomba ruhusa yako Madam Paniela. Alikuwa anazungumza pale Salvatore na ukimya ulipita. Paniela akasikika alikuwa anashusha pumzi ndefu. Mr. Salvatore, please naomba uniambie ukweli kabisa. Je, kama mtapambana na Chita inaweza kuchukua muda kiasi gani? Aliuliza pale swali Paniela. Kusema ukweli kabisa Madam Paniela, tunatakiwa kumaliza kabisa mzizi wa kundi hili, alijibu vile Salvatore. Kwa sasa Salvatore, maana yako ni kwamba target yetu iwe ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yako kuhusu Chita ni kwamba mzizi wa hili kundi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, alizungumza vile Paniela. Ndivyo ninavyomaanisha madam, alijibu vile Salvatore, na kisha ukimya ulitawala. Alo Madam Paniela, unanisikia? Aliita vile Salvatore. Mr. Salvatore, una uhakika kwamba tunaweza kwenda kushinda haya mapambano? Kwa sababu kama tukifeli tu tutakuwa tumepoteza kila kitu. Alafu mapambano dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio mapambano madogo haya. Alikuwa anauliza pale maswali Paniela. Madam Paniela, siwezi nikakuahidi kitu chochote kwa sasa hivi, lakini kile ambacho naweza kusema ni kwamba na kuhakikishia kwamba timu ambayo nilionayo wana ari ya kupambana na kuhakikisha kwamba wanamuokoa Matayo na kuliokoa taifa na bara zima la Afrika. Sisi hapa tunahitaji ruhusa yako tu madam, alizungumza vile Salvatore. Mara baada ya kutafakari kwa muda, Paniela alizungumza. Mr. Salvatore, Matayo ni mume wangu na ninampenda sana, unajua hilo. Na operesheni hii yote kutokea mwanzo kabisa lengo lake kubwa ilikuwa ni kumwokoa Matayo. Kwa hivyo kama kikundi hicho cha Chita kimekuwa ni kikwazo katika kumpata Matayo, basi mimi natoa ruhusa kwamba nendeni mbele mpambane nacho ili kusudi tumpate Matayo. Fanya kila kitu kile ambacho naona kwamba kinafaa ili kusudi kuikamilisha operesheni hii na kuhakikisha kwamba Matayo anapatikana akiwa hai. Nitaomba vile vile mnitumie maelezo yote ya Matayo ili kusudi na mimi niyapate. Nitampatia Kamelita anwani ya barua pepe ambayo mtanitumia. Nashukuru sana Madam Paniela. Lakini pia mimi nilikuwa na ombi jingine pia. Nilikuwa naomba tuwe tunawasiliana nawe moja kwa moja bila kupitia kwa Dr. Mboki, alizungumza vile Salvatore. Fanyeni tu hivyo pale ambapo panakuwa na ulazima, lakini msiache kumfahamisha Dr. Mboki kila ambacho kinaendelea.
kwa sababu yeye ni msaada mkubwa sana kwenu. Mimi niko mbali na kuna mambo ambayo sintaweza kabisa kuwasaidia, lakini yeye anaweza kuwasaidia. Kwa hivyo mpeni taarifa za kila kitu ambacho kinaendelea pia. Na kuhusu swala la Chita nitazungumza naye mimi mwenyewe na kumpatia maelekezo ya kina. Lakini nyinyi endeleeni tu na mipango yenu, alizungumza vile Paniela. Asante sana madam, alizungumza pale Salvatore na kisha kumpatia simu Kamelita azungumze na Paniela. Pamoja na kwamba Paniela ameelekeza tusiache kumshirikisha Dr. Mboki katika kila ambacho tunafanya, lakini bado mimi nilikuwa na wazo moja hapa. Tusimweleze kile ambacho kilichopatikana kule Arusha, alizungumza pale Waziri Salvatore. Ni kwa nini unasema kwamba tusimweleze Dr. Mboki tulichopata kule Arusha? Hauoni kwamba tutakuwa tunatengeneza mgogoro mkubwa kati yetu sisi na yeye? Kwa sababu ni wazi kabisa ataona sisi tumedharau na kumweleza Paniela kabla yake yeye. Alikuwa anazungumza pale Kamelita. Niachie mimi jambo hilo Kamelita, nitalimaliza. Lakini kwa sasa pumzika, mimi nitarejea kule kwa kina Teddy kujua amejipangaje kuhusu mpango wa kumpata Matayo Mulumbi, na nitakujulisha kila kitu kile ambacho kitakuwa kinaendelea, alizungumza pale Salvatore na kisha kuondoka zake. Tukielekea jijini Arusha, Tanzania, taarifa za kuokotwa kwa maiti ya mtu asiyefahamika ikiwa imechakazwa kwa risasi karibu na hifadhi ya taifa ya Arusha zilimfikia Papa Martino, naye akamfahamisha Linus Mkoko kuhusu mtu huyu ambaye alikuwa amepigwa risasi na kumlazimu Linus kutuma haraka vijana wawili kwenda mahali hapo ili kusudi kufuatilia taarifa hizo, na kama wanaweza kumtambua mtu huyo basi waweze kumtambua. Mara baada ya lisali moja tu vijana wake walimpigia simu na kumjulisha kwamba wameweza kumtambua mtu huyo aliyeuawa kwamba alikuwa ni mwenzao Jeff. Linus alimpigia simu rais wa jamhuri na kumjulisha kwamba walikuwa wameupata mwili wa mwenzao mmoja ambaye huyu alikuwa anamtafuta, ambaye walimuhusisha na tukio hilo la mauaji ya wenzao kule Arusha. Msaliti mkubwa huyo tayari ameshapata adhabu yake, kwa sababu kama angepatikana adhabu yake ingekuwa hivyo hivyo ya kuuawa vile vile. Na vipi kuhusu mwenzake Teddy, amekwisha patikana pia? Aliuliza vile Rais Dr. Enoki. Mheshimiwa Rais, Teddy bado hajapatikana, lakini bado tunaendelea tu kumtafuta. Linus, hakikisheni mnamtafuta Teddy katika kila kona ya dunia na muhakikishe kwamba anapatikana. Na kabla ya kurejea Dar es Salaam, hakikisheni kwanza mmepata taarifa za uhakika kuhusu Dastani. Je, ni kweli alifariki alipozama mtoni na gari ama namna gani? Na kama amekufa anahitaji kuona mwili wake. Na kama mpaka leo bado mwili wake haujapatikana, basi atakuwa yuko hai. Kwa vita tulazimu kutanua wigo wa kumsaka zaidi. Hakuna kurejea Dar es Salaam mpaka muhakikishe aidha mmempata Dastani ama maiti yake. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoch. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, na ninakuahidi ndani ya muda mfupi tutakuwa na majibu ya maswali hayo ambayo tunajiuliza. Alizungumza pale Linus Mkoko na kisha kukata simu. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na Linus, Rais Dr. Enoch alimpigia simu Profesa Benson Mkoka na akauliza kama vijana wale walikuwa wamefanikiwa kummaliza kabisa Mariana. Mheshimiwa Rais, anaweza kusema kwamba hawakufanikiwa bado. Mpaka sasa Mariana hajulikani kabisa yuko wapi na hajarejea kabisa hata nyumbani kwake Mheshimiwa Rais. Na vijana bado wako pale msibani kwa baba yake, wanaendelea tu kumfuatilia. Profesa Benson, kama nilivyokuelekeza tu jana kwamba fanya uchunguzi katika idara yako, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba lazima kuna taarifa zinavuja. Maana haiwezekani kabisa Mariana apotee ghafla tu na asijulikane kabisa amekwenda wapi. Kwa hivyo nina uhakika mkubwa kwamba tayari atakuwa anafahamu kwamba anatafutwa ili kusudi auawe. Na tunapoendelea kumwacha hai tunazidi kumpatia nguvu na tutajutia uzembe huu ambao tunaufanya kwa sasa. Tafadhali sana Profesa Benson, naomba uendelee kunijulisha kila hatua ile ambayo mtakuwa mnapiga. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais Dr. Enoch na kisha kukata simu na kutupa mezani kwa hasira, na kisha alikwenda katika chumba cha mazoezi na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kuianza siku mpya. Katika upande wa pili, Kamelita alitolewa katika usingizi mzito na mlio wa simu yake. Alinyosha mkono na kisha kuichukua na kutazama mpigaji ni nani.
Mpigaji alikuwa ni mke wa Mheshimiwa Rais, yani Dr. Mboki. Alifikisha macho yake na kisha kupokea simu ile. Hello Madam First Lady, alizungumza vile Kamelita. Kamelita, vipi habari za Arusha? Nimeshakwisha rejea Dar es Salaam tayari madam. Umerejea Dar es Salaam? Lini umerejea Kamelita? Ni jana usiku madam. Na usiku nilitegemea kupata walau ujumbe kutokea kwa Salvatore kama vijana walifanikiwa kufika salama mahali walikokwenda ama la. Kwa sababu mara ya mwisho nilipowasiliana naye alisema kwamba vijana waliokwenda katika hifadhi ya Arusha hawakuwa wakipatikana kwenye simu. Na kutokea hapo sijapata marejesho wote ule kutokea kwake. Ni kitu gani kinaendelea Kamelita? Aliuliza vile swali Dr. Mboki. Madam, kusema kweli kabisa mambo yaliharibika na hayakwenda kama vile ambavyo tulikuwa tumepanga. Kiufupi ni kwamba tumempoteza Ivan. Unamaanisha kwamba Ivan amefariki? Dr. Mboki aliuliza vile swali kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio madam. Kivipi Ivan amefariki Kamelita? Madam, nitakueleza kwa urefu pale ambapo tutakapokutana ama tutakapokuwa tumetulia. Nitakueleza vizuri kitu gani hasa kilitokea. Kamelita, nieleze sasa hivi. Sasa hivi nahitaji kujua kila kitu. Alizungumza vile Dr. Mboki kwa sauti ya juu, na Kamelita akamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimepelekea Dastan kufariki dunia. Oh Mungu wangu, alizungumza vile Dr. Mboki. Lakini mimi nilimuonya sana Salvatore kuhusu huyo Teddy na mwenzake kwamba hawana nia nzuri na sisi. Chita wana akili sana wale. Na tazama sasa wamekwisha waingia bila nyinyi kujijua. Wakawachota akili na mkawaamini kwamba wako upande wenu, na mpaka mkawashirikisha katika mipango yenu mikubwa kama hiyo. Haya yote yaliyotokea amesababisha Salvatore. Mimi naojua vizuri kabisa Wachita ni mashetani wakubwa kabisa, na kama msipokuwa makini hamtabaki salama nyote nyie. Chita wote wanalishwa kiapo cha kumtumikia rais peke yake, na katu hawawezi kabisa kubadilisha mitazamo yao kuhusu hilo. Wao wanaamini katika Chita kuliko hata Mungu. Kwa hivyo hatutaweza kabisa kufanikiwa lolote kama mtaendelea kuwashirikisha hao Chita. Teddy yuko wapi sasa hivi? Aliuliza vile swali Dr. Mboki. Ni Salvatore ndiye ambaye anajua alipo Teddy madam. Kwa sababu mara tu baada ya kutoka Arusha mimi nilikuja moja kwa moja nyumbani kwangu kwa ajili ya kupumzika. Na mwili wa Ivan uko wapi? Umehifadhiwa katika hospitali ya Jomina madam. Vizuri, alizungumza pale Dr. Mboki, na kisha ukimya wa sekunde chache ulipita. Kamelita, nisikilize mimi kwa makini sana, alizungumza pale Dr. Mboki. Nahitaji wewe ufanye kitu kwa ajili yangu Kamelita. Unahitaji nikufanyie kitu gani madam? Aliuliza vile swali Kamelita. Kwa kuwa Salvatore amekuwa ni mbishi sana na hataki kabisa kusikia na kufuata maelekezo yangu, basi nataka wewe ufanye kila njia uwaue Teddy pamoja na Mariana. Hawa watu wawili ni hatari sana kwetu hao kwa sasa, na kama tukiendelea kuwa nao watatusababisha matatizo makubwa sana, kwa sababu rais pamoja na watu wake wanapanga mikakati mizito sana kuhakikisha kwamba wanawapata, na kama wakiwapata wakiwa mikononi mwetu, basi hata sisi tumeisha. Sasa ili kuepuka matatizo kama haya, tunahitaji kuwaua hao wote wawili haraka vile ambavyo inawezekana. Unaweza kufanya kama hivyo Kamelita? Aliuliza pale swali Dr. Mboki. Madam, kusema kweli kabisa umezungumza kitu kizuri ndio. Naomba niache kwanza nione kitu gani ambacho naweza kufanya juu ya hilo. Ni kweli kabisa nakubaliana na wewe Madam First Lady kwamba watu hao wawili lazima waondoke, kwa sababu watatuletea matatizo makubwa sana hapo mbeleni, alizungumza vile Kamelita. Nashukuru sana kwa kuweza kunielewa Kamelita. Napenda sana watu wenye kuelewa kwa haraka kama wewe. Kwa hivyo tafadhali sana fanya kila kitu ambacho naweza, kwa sababu rais anatumia nguvu kubwa sana kuwatafuta hao watu wawili. Nitafanya hivyo madam, na nikifanikisha nitakupatia mrejesho. Vizuri. Sasa nataka kujua, je, Ivan alifanikiwa kupata kitu chochote kule kwenye hifadhi alikokwenda? Aliuliza vile swali Dr. Mboki. Ndio madam, alifanikiwa kupata sanduku ambalo ndani yake tumekuta kuna kompyuta, na baada ya kuiwasha Tumekuta kuna video ambayo Matayo alijirekodi na kutoa maelekezo ambayo yanahusiana na msichana Anastella. Ningependa pia kuona hiyo video. Kuna mtu mwingine zaidi yenu ameona kilichomo ndani ya hilo sanduku? Hakuna madam. Ni sisi wenyewe tu, mimi na Salvatore. Basi vizuri. Fanya kila kitu ambacho naweza kupata hilo sanduku pia na mimi. Lifikishe pale ofisini kwangu. Nitafanya hivyo madam. Nashukuru sana Kamelita. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa? Kiufupi ni kwamba kwa sasa tunajipanga tu namna ya kwenda kumwokoa Matayo Mulumbi mahali alikofungwa. Basi tutakutana baadaye na kupanga kitu gani tufanye, alafu tutakujulisha madam. Alizungumza vile Kamelita. Kamelita, tafadhali sana na kuomba tekeleza maagizo yangu niliyokupatia. Wanawake hawa wawili niliokutajia wanapaswa kuuawa haraka sana. Wasiwadanganye kabisa kwamba wanataka kushirikiana na nyinyi. Msipowaondoa hawa wanawake mapema kabisa tumekwisha. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki. Nitafanya kama vile ambavyo umeelekeza madam. Vizuri. Nipatie taarifa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Alizungumza pale Dr. Mboki na kisha kukata simu. Alielekea kwenye ofisi yake ndogo na kisha kuchukua simu ambayo huwa anatumia kuwasiliana na Paniela na kisha alimpigia. Hello Dr. Mboki. Alizungumza pale Paniela mara baada ya kuipokea simu ya Dr. Mboki. Paniela, vipi, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa Dr. Mboki, ni asubuhi kwa majira ya Tanzania. Ni kitu gani kinaendelea huko? Maana simu za asubuhi asubuhi kama hivi zimenistua. Aliuliza vile swali Paniela. Paniela, nimekupigia simu na kupatia taarifa za kile ambacho kinachoendelea huku. Alizungumza vile Dr. Mboki na kisha kumweleza Paniela kila kitu ambacho alikuwa ameelezwa na Kamelita. Nashukuru sana kwa taarifa hizo Dr. Mboki, lakini nilikuwa naomba nikujulishe kwamba taarifa zote za kile ambacho kinaendelea huko Tanzania niko nazo. Unasema kwamba umeshapata taarifa zote Paniela? Ndio Dr. Mboki. Jana usiku mara baada ya kurejea kutokea Arusha, vijana waliogopa kukupigia simu kwa sababu walikuwa na usiku mwingi sana. Kwa hivyo wakanipigia mimi simu na kunieleza kila kitu ambacho kinaendelea. Hakuna kitu ambacho kimeharibika kwa hili ambalo wamelifanya. Hata hivyo kuna jambo alinieleza na kuomba ruhusa kutokea kwangu. Walikueleza jambo gani? Aliuliza vile swali Dr. Mboki kwa wasiwasi mkubwa uliokuwa umechanganyikana na hasira, kwa sababu hakuwa amefurahishwa kabisa na kitendo kile chake na Kamelita kuwasiliana na Paniela moja kwa moja. Awali nieleza kila kitu kinachoendelea kuhusu kikundi ambacho kinaitwa Chita. Walikueleza kitu gani kuhusu Chita, Paniela? Kila kitu alinieleza. Sikuwa najua kabisa uwepo wa kikundi hiki huko Tanzania. Nimekijua kupitia kwao tu. Kwa hivyo kwa maelezo alionipatia ni kwamba operesheni ya kumwokoa Matayo Mulumbi haitaweza kabisa kufanikiwa bila kuanza kukiondoa kikundi hiki cha Chita ambacho kiongozi wake ni Rais Dr. Enoch. Lakini pia nimeambiwa kwamba wamekutaarifu kuhusu jambo hili, lakini wametoa maelekezo wasifanye chochote kuhusu hiki kikundi ambacho kwa sasa kinaendelea kuwawinda. Na kwa kuwa dhima ya operesheni yetu ni kumsaka Matayo Mulumbi na kumwokoa, basi mimi nimetoa maelekezo kwamba waendelee tu na mipango yao kama kawaida na waondoe vikwazo vyote vilivyopo mbele yao pia. Kwa hivyo kama Chita ni kikwazo kwao na wako na uwezo na mbinu za kupambana nao, basi wafanye hivyo pia. Nimewapatia baraka zangu zote wafanye kila ambalo wanaweza ili kusudi kumwokoa Matayo Mulumbi. Kwa hivyo sasa Dr. Mboki, mapambano dhidi ya kundi hili la Chita yanaendelea kwa ruhusa yangu mimi, na nitakuomba utoe ushirikiano mkubwa kusudi waweze kufanikiwa katika hilo. Alikuwa anazungumza vile Paniela. Lakini Paniela, taarifa hiyo uliyopewa haina ukweli wowote ule, na umefanya makosa makubwa sana kwa uruhusu waendelee kupambana na Chita. Mimi niliwakatalia wasifanye hivyo wanavyotaka kufanya, kwa sababu nakifahamu vizuri kabisa hiki kikundi. Nakijua vizuri kabisa kikundi cha Chita, Paniela. Dr. Mboki, mimi najua ni kwa nini unaogopa. Najua. Alizungumza vile Paniela na kisha kumkatisha Dr. Mboki. Tulimkabidhi Matayo kazi ngumu sana aifanye, na aliyatoa maisha yake yote kuhakikisha kwamba nchi yetu na bara zima la Afrika vinakuwa salama.
Mara baada Matayo kutekwa, tulikubaliana kumtafuta kwa gharama zozote zile. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa Matayo Mulumbi amekuwa kwenye kifungo. Anateswa kila siku kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuokoa maisha ya ndugu zetu ambayo inawezekana ingekuwa hatarini kama virusi ambavyo vilikusudiwa kuangamiza Afrika vingesambaa. Mume wako mwenyewe Rais Dr. Enoki ameshiriki kwa 100% katika jambo hili. Yote ni kwa tamaa ya pesa tu na madaraka. Ni kwa amri yake Matayo anateseka gerezani mpaka sasa hivi, Dr. Mboki. Hivi nafikiria mtu kama huyu anafaa kuwa ni wa huruma kweli? Ni vipi kama dunia yote itafahamu alichokifanya akishirikiana na Oscar Pila? Hawawezi kumwacha kuwa hai bado. Kwa hivyo Dr. Mboki, mume wako ni katili, na ndio maana kaanzisha kundi ambalo linaitwa Chita kwa ajili ya kuwamaliza wale wote wanaompinga katika mambo yake. Mume wako ni shetani kabisa Dr. Mboki, na hastahili kabisa huruma yote. Matayo anayeteseka gerezani bila kosa ndiye ambaye anapaswa kuwa ni wa huruma, na kwa gharama zozote zile lazima atolewe gerezani, hata kama ikilazimu kuingia katika vita na Rais Dr. Enoch. Kwa hivyo tafadhali sana Dr. Mboki, tumetoka mbali sana na hii operation, na kuomba sana kusitokee kikwazo chochote kitakachotukwamisha mwishoni. Lazima tufanye kila kitu ambacho tunaweza kumsaidia Matayo Mulumbi. Alikuwa anazungumza pale Paniela. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Paniela kwamba tumetoka mbali sana na hii operation na hatuwezi kabisa kushindwa hapa mwishoni. Na mimi nakuhakikishia kwamba Matayo ataokolewa mahali alipo, lakini siko tayari kabisa kuingia katika mambo mengine kama yanayotaka kuanzishwa likiwemo hili la kupambana na Chita. Hili ni jambo la hatari sana, na kibaya zaidi ni kwamba halikuwepo katika mipango yetu ya mwanzo. Lengo kuu la operesheni yetu ilikuwa ni kumtafuta na kumwokoa Matayo Mulumbi. Basi hili ambalo limekuja kuibuka la kutaka kupambana na Chita linamhusisha mume wangu pia, kwa sababu ndiyo mkuu wa kundi hili la Chita. Kwa hivyo nakuomba sana Paniela, tusikuze jambo hili kuwa kubwa, kwa sababu kile ambacho tulichokuwa tunakitafuta ni Matayo Mulumbi peke yake, ambaye uwezo wa kumpata tunao. Please Paniela, hebu acha tulimalize hili jambo. Tumtafute mume wako arejee kuwa salama kuliko kumharibu mume wangu mimi. Nchi yetu iko salama kabisa na hakuna tishio lolote za virusi tena kwa sasa. Na nakubali kabisa kwamba Rais Dr. Enoch ni mkatili sana, na nilimchukia sana kwa mambo ambayo alikuwa anafanya, hasa swala la kile kirusi. Lakini mara baada ya swala hilo kumalizika, sione tena sababu ya kuendelea kumchukia. Kwa hivyo naomba sana Paniela, tujielekeze katika kumwokoa Matayo Mulumbi bila kumhusisha Dr. Enoch. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki. Lakini sasa Dr. Mboki, tutaweza vipi kumwokoa Matayo wakati kipo kikundi ambacho kimesimama katikati kikiwa kinawatafuta watu wangu kwa nguvu kubwa? Hakuna namna yote ambayo tunaweza kumpata Matayo bila kupambana na kikundi cha Chita na kukishinda kwanza. Alikuwa anazungumza pale Paniela. Paniela, mimi nimekwambia kwamba naomba niachie swala hili. Nitalifanyia kazi mimi mwenyewe. Kivipi tena Dr. Mboki? Nina njia yangu ya kuweza kufanikisha jambo hili. Dr. Mboki, mimi sioni kabisa sababu ya kumtetea Dr. Enoch, hasa kwa maovu yote haya ambayo aliyafanya kwa nchi yetu. Bila jitihada za Matayo Mulumbi, leo hii kungekuwa na vilio kila kona ya nchi na bara zima la Afrika, kisa virusi ambavyo vingekuwa vinaua watu kama kuku. Alikuwa anazungumza pale Paniela. Lakini Paniela, kumbuka kwamba pia mimi ndiye ambaye niliyefikisha swala hili kwako. Kwa hivyo na mimi pia nahitaji kusikilizwa pia Paniela. Najua kabisa kwamba una hasira na mume wangu Dr. Enoch kutokana na mateso ya Matayo huko ambako aliko, na unapenda sana kuona mume wangu akiwa anaangushwa. Please Paniela, kumbuka kwamba huyu ni mume wangu na nampenda pia. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki. Paniela, please, naomba niachie mimi, nitafanikisha kumrejesha salama kabisa Matayo Mulumbi bila kumgusa mume wangu mimi. Alizungumza pale Dr. Mboki. Dr. Mboki, kusema kweli kabisa nashindwa kukuelewa, kwa sababu ulikuwa unamchukia sana mume wako na ulikuwa tayari kabisa hata kumuua. Ni kitu gani tena kimetokea na kukufanya ubadilike ghafla kama hivi? Alikuwa anauliza vile Paniela.
Ni kiapo ambacho nilikuwa naye mbele ya madhabahu siku tunafunga ndoa. Ndicho kinanitesa Paniela. Ndicho kinanitesa. Siwezi kabisa kuishi bila kuwa na yeye. Mungu wangu, Dr. Mboki. Please Paniela. Wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Nakuamini sana, tafadhali sana usitake niingie katika mgogoro na wewe. Nakuomba sana. Hata mimi pia Dr. Mboki sihitaji mgogoro pamoja na wewe. Lakini kile ambacho nataka ni kumpata Matayo akiwa salama tu. Basi ni hilo tu. Alizungumza vile Paniela. Vizuri. Basi kama ni hilo ambalo unahitaji, mimi nitawasaidia vijana waweze kumpata Matayo. Please Paniela. Na kama mume wako Matayo Mulumbi atarejea akiwa salama kabisa, basi msijaribu kabisa kumgusa mume wangu mimi. Naomba tukubaliane katika hilo. Alizungumza pale Dr. Mboki. Wewe naomba tu uhakikishe kwamba Matayo anarejea akiwa salama, Mboki. Alizungumza vile Paniela na kisha kukata simu. Dr. Mboki alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Yaani kumbe hao washenzi wamewasiliana na Paniela na kupanga mipango yao kwa siri bila mimi kujua. Wamenikera sana kwa hiki ambacho wamefanya. Alikuwa anawaza vile tu Dr. Mboki na kisha kumpigia simu Kamelita. Hello madam. Alizungumza vile Kamelita mara baada ya kupokea simu ile. Kamelita, nakushukuru sana kwa hiki ambacho umefanya. Yaani mmeamua kunizunguka na kuwasiliana moja kwa moja na Paniela kisha mkapanga mipango yenu kwa siri bila mimi kujua. Nimezungumza na Paniela muda mfupi uliopita hapa na amenieleza kila kitu na tayari tumekwisha kukubaliana. Kwa hivyo acheni kabisa mipango yote ya mapambano dhidi ya Chita. Alizungumza pale Dr. Mboki kwa hasira na kisha kukata simu. Kamelita akampigia simu Salvatore pale pale. Hello Kamelita. Alizungumza pale Salvatore mara baada ya kupokea simu. Salvatore, nimepigiwa simu na Dr. Mboki sasa hivi hapa, na tayari anasema kwamba ameshaambiwa kila kitu na Paniela, na amesema kwamba wameshakubaliana tuachane kabisa na mipango yote tulionayo kuhusu Chita. Alizungumza pale Kamelita. Kamelita, nisikilize mimi. Hakuna mtu yoyote anayeweza kutuzuia tusipambane na Chita kuanzia sasa. Na kama tusipofanya hivyo basi wote tutajuta na tutakuwa katika hatari. Kwa namna yote ile lazima Chita iondolewe yote, ndipo tuweze kumfikia Matayo Mulumbi kiurahisi. Alizungumza pale Salvatore. Salvatore, mimi nafikiri kwamba unajua hiki kinamaanisha kitu gani, sio? Najua vizuri kabisa Kamelita, na siogopi hata mara moja. Tutaonana baadaye kwa ajili ya mipango zaidi. Alizungumza pale Kamelita na kisha kukata simu. Majira ya saa 12:15 za jioni, gari moja nyeupe aina ya Land Cruiser mithili ya zile ambazo wanatumia viongozi kama wabunge pamoja na mawaziri, iliyokuwa na vioo vyeusi katika madirisha yote, ilifika katika mitaa ambayo alikuwa anaishi Profesa Benson Mkoka. Ulikuwa ni mtaa ambao unakaliwa na viongozi mbalimbali tu wa serikali. Gari hilo liliegeshwa mwanzoni kabisa mwa mtaa ule, na kuna ambaye aliweza kulitilia mashaka kwa nini lilikuwa pale, kwa sababu mtaa ule haukukauka magari kama yale kila siku ambayo haya yalikuwa yanabeba viongozi mbalimbali. Ndani ya gari hilo walikuwemo watu wanne. Alikuwemo Teddy, Salha, Mariana pamoja na Dr. William ambaye huyo ndio alikuwa dereva. Tumeshafika tayari jamani. Huu ndio mtaa ambao anaishi Profesa Benson. Hatuwezi kwenda mbali zaidi hapa, kwa sababu mtaa huu una walinzi wengi na wanaweza kutusikia. Kutokea hapa tunatokea kutafuta namna ya kuweza kuifikia nyumba ya Profesa Benson. Alizungumza pale Teddy ambaye huyu alikuwa amekaa mbele. Mara Salha akazungumza. Mimi nimepata wazo hapa jamani. Nimewaona kina mama wanaofagia barabara mtaa wa pili pale, naamini kwamba lazima watafika huko pia. Kwa hivyo mmoja wetu anaweza kujifanya naye pia ni mfagizi wa barabara na kuwa karibu na nyumba ya Profesa Benson na kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Alizungumza pale Salha. Ya, ni wazo zuri sana hilo naona. Alizungumza pale Teddy. Kwa kuwa mimi sifahamiki kabisa hapa Dar es Salaam, kwa hivyo nitafanya hiyo kazi. Nyinyi wengine mtabaki kwenye gari na nitawajulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Alizungumza pale Salha na huku alikuwa anaweka sikioni kifaa cha kumwezesha kuwasiliana na wenzie.
Walijaribu kifaa kile kama kilikuwa kinatoa sauti vyema na kisha akashuka kwenye gari. Alikuwa amevaa suruali ya jinsi rangi ya bluu na fulana ya kijivu na kichwani alikuwa amejifunika ushungi. Alitembea mpaka mtaa wa pili ambako kulikuwa na kina mama watatu alikuwa anafagia barabara. Akamfuata mama mmoja wa makamo na kisha kumsalimia. Mama, samahani, natokea mtaa wa pili hapo, naweza kukusaidia tumalize haraka kusudi tuende kwenye mtaa wetu? Kuna majani mengi sana ya miti yameanguka barabarani na bosi wangu hapendi kabisa kuamka akakuta majani na maua barabarani. Alikuwa anazungumza vile Salha na huku alikuwa anachukua ufagio mwingine kutokea kwenye toroli la yule mama na kisha kuanza kufagia pamoja naye. Walipomaliza kufagia katika eneo lao wakahamia mtaa wa pili ambako ndiko alikokuwa anaishi Profesa Benson Mkoka. Salha alikuwa anasukuma toroli la huyo mama kwa ajili ya kukusanyia uchafu. Tafadhali jamani, mnielekezeni basi nyumba gani ambayo tunailenga. Alikuwa anazungumza vile Salha kwa sauti ndogo kuwasiliana na wenzake. Teddy akamwelekeza nyumba ambayo alikuwa anaishi Profesa Benson. Salha alianza kufagia nje ya nyumba ya Profesa Benson. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamtilia mashaka. Majira ya saa 1 kama dakika 28, geti la nyumba ya Profesa Benson Mkoka likafunguliwa. Naona geti linafunguliwa hapa jamani, alizungumza vile Salha na kisha kwenda kusimama ng'ambo ya pili ya barabara. Tafadhali sana elekeza kamera yako getini kusudi tuweze kuona kinachoendelea ni kitu gani, alizungumza vile Teddy. Na Salha ni kweli kabisa aligeuka na kutazama getini. Alikuwa anaelekeza kamera ya siri ambayo alikuwa ameifunga kichwani. Gari mbili zilionekana zilikuwa zinatoka ndani ya nyumba hiyo na geti likafungwa. Tumeshajua tayari kwamba aliyetoka na Profesa Benson Mkoka mwenyewe pamoja na walinzi wake, alizungumza vile Teddy. Salha, unatakiwa kufanya kitu hapo sasa hivi. Jikate na kitu chochote kile mkononi na kisha nenda kagonge geti uombe msaada wa kunawa maji. Fanya kila ambacho naweza uweze kuingia ndani, alizungumza vile Teddy. Na ni kweli kabisa Salha akaingia katika mtaro, akaipata chupa iliyopasuka na kisha kujikata kwa makusudi katika mkono wake wa kushoto na damu zikaanza kumtoka mkononi hapo. Akiwa ameshikilia ufagio wake alikwenda katika geti la nyumba ya Profesa Benson. Aligonga geti na mlinzi aliyevaa suti nyeusi akajitokeza. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona Salha alikuwa anavuja damu mkononi. Ni kitu gani kimekutokea tena dada? Aliuliza vile swali. Samahani sana kaka, mimi ni mfagizi wa barabara. Nimeteleza tu bahati mbaya kwenye mtaro na kuanguka na nikajikata na chupa. Naweza kupata msaada wa bomba nikanawa maji mara moja? Alikuwa anazungumza vile Salha kwa kuomba, na yule jamaa bila kusita akamkaribisha Salha mpaka ndani na akampeleka katika bomba ambalo lilikuwa bustanini na kumtaka nawe. Endelea kunawa hapa dada, wacha kwanza nikaulize hapo ndani kama wana dawa ama bandage kusudi tufunge jeraha lako. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa mlinzi na kumwacha Salha peke yake. Jamani, tayari nimeshaingia ndani hapa, alizungumza vile Salha kama kuwasiliana na wenzie. Safi sana, kazi nzuri Salha. Umeona walinzi wangapi wakati unaingia ndani? Hapa nimemwona mlinzi mmoja tu pale getini. Naona pia kuna gari mbili hapa zimeegeshwa mbele ya nyumba, alikuwa anazungumza vile Salha. Vizuri basi, endelea kuchunguza zaidi na utupatie taarifa, alizungumza vile Teddy. Na yule mlinzi akarejea akiwa na bandage akataka kumfunga Salha. Kaka, nashukuru sana kwa msaada wako, lakini naogopa nisikuchafue suti yako nzuri kwa damu. Hakuna mfanyakazi yoyote humu ndani wa kuweza kunisaidia kunifunga kidonda. Mfanyakazi yupo dada, lakini kwa sasa anamwandaa mtoto kwa ajili ya kumpeleka shuleni. Nyumba kubwa kama hii kaka, kwani kuna mfanyakazi mmoja tu? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali Salha. Kuna wafanyakazi wawili lakini mmoja amesafiri, alizungumza vile huyu mlinzi, na huku alikuwa anamfunga Salha jeraha. Dada, kwani umeanza lini kazi hii ya kufagia barabara? Kwa sababu mimi nimezoea kuwaona wale akina mama watu wazima wale. Nina mwaka mmoja mpaka sasa, lakini eneo hili nimekuja leo, alikuwa anajibu vile Salha. Mkono wake ulifungwa vizuri kabisa na damu ikaacha kabisa kutoka. Sasa dada, hii ni kama huduma ya kwanza tu mimi nimekupatia. Itakulazimu baadaye upitie hospitali ukachome sindano ya kutibu jeraha vizuri, alikuwa anazungumza pale huyu mlinzi.
Nashukuru sana kaka kwa msaada huu. Sina cha kukulipa kusema kweli kakaangu kwa wema huu ambao umenitendea. Mungu akubariki sana. Alikuwa anazungumza vile Sala na huku alikuwa anamalizia kwa lugha ya Kiarabu. Amini. Na kumbe nafahamu vizuri lugha ya Kiarabu eh? Alijibu vile huyu jamaa mlinzi na kisha kuuliza swali. Anayejua kidogo tu. Umejifunza wapi Kiarabu? Mimi nishawahi kufanya kazi katika nyumba ya Mwarabu mmoja kwa muda mrefu sana, mpaka alipoondoka kurejea kwao, kwa hivyo nikawa najifunza Kiarabu. Alijibu vile Sara na kisha waliendelea kuzungumza maneno ya Kiarabu mawili matatu. Na mwisho Salha akampatia mkono huyu jamaa ambaye alijitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Abduli. Salha pamoja na Abduli walianza kuelekea getini. Naweza kusaidia kuyaondoa haya majani ya miti yaliyoanguka karibu na ofisi yako hapa? Aliuliza vile swali Salha. Kama hutakuwa umepoteza muda wako basi unaweza kufanya hivyo, hakuna shida. Kwa sababu huyu mtumishi wetu wa ndani kusema kweli ametengwa sana. Alizungumza vile Abdu. Sawa basi wacha nichukue toroli. Alizungumza vile Salha na kisha kutoka nje. Guys, nimeambia kwamba kuna mtoto anaandaliwa kupelekwa shule. Mlinzi yuko peke yake. Kwa hivyo lazima niingie tena ndani. Alizungumza vile Sara kuwasiliana na wenzake na kisha kuchukua toroli lake akarejea ndani na kisha kuanza kufagia majani ya miti ambayo haya yalikuwa yameanguka karibia na nyumba ya mlinzi, na huku alikuwa anachunguza kile ambacho alikuwa anakifanya Abduli mle ndani. Kulikuwa na kompyuta tatu ambazo zilikuwa zinaonyesha picha kutoka katika kamera ambazo hizi zilikuwa zimefungwa katika sehemu mbalimbali za jumba hilo. Sala, tafadhali sana tuambie basi unaonaje ulinzi uliomo humo ndani? Alizungumza vile Teddy. Humo ndani naona kuna mlinzi mmoja tu, yupo katika nyumba ya walinzi hapa. Alizungumza vile Sala. Sawa, kazi nzuri sana Sala. Tunakuja na sisi sasa hivi hapa. Tunakuja kumchukua huyo mtoto hapo hapo ndani. Kwa hivyo tafadhali naomba mdhibiti huyo mlinzi haraka sana. Alizungumza vile Teddy na kisha Sara akiwa ameshika ufagio aliingia ndani ya nyumba ile mpaka kwenye chumba ambacho alikuwemo Abduli, ambaye huyu alishtuka sana mara baada ya kumwona Sara. Sara, vipi unafanya kitu gani tena humu ndani? Hutakiwi kabisa kuingia humo kama una Abduli hakumaliza kabisa hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, akajikuta alikuwa anatazamana na bastora mbele yake. Sala, alizungumza vile Abduli kwa sauti ambayo ilikuwa na mshtuko mkubwa kweli kweli. Nipatie silaha yako, alizungumza vile Salha, na Abduli kweli aliupeleka mkono wake ilipo bastora yake na kisha kumpatia. Taratibu taratibu, usifanye vitu kwa haraka, alizungumza vile Salha. Abduli alichomoa bastora yake taratibu na kisha kaisukuma na Salha akaichukua. Futa kumbukumbu zako zote za kamera kuanzia asubuhi ya leo mpaka sasa hivi, alizungumza vile Salha, na Abduli alifuta kila kitu kweli. Zima kamera zote za hii nyumba, alizungumza vile Salha kwa sauti ya ukali. Abduli si alikuwa anataka azungumze jambo, lakini pale pale risasi mbili kutoka kwenye bastora iliyokuwa na kiwambo ya Salha zilipita pembeni ya sikio la Abduli. Fanya kile ambacho nakwambia ufanye haraka vile ambavyo nataka, la sivyo utakuwa mfu sasa hivi hapa, alizungumza vile Salha, na Abduli akazima kweli kamera zote. Salha alitoa pingu kutoka kwenye pochi yake na kisha kumrushia Abduli. Jifunge pingu haraka sana, alimwamuru vile bwana Abduli, na kisha ni kweli akajifunga zile pingu. Kaza zaidi, kaza, alizungumza vile Salha, na Abduli akaikaza zaidi ile pingu. Vizuri, alizungumza vile Salha, na kisha kumsogelea akampiga pigo moja kali ambalo hili lilimpoteza fahamu kabisa, akamvuta na kumficha nyuma ya meza. Nimeshamaliza jamani, nyote mnaweza kuingia sasa kwa sababu kuko salama, alizungumza vile Salha kuwasiliana na wenzake. Sekunde chache tu baadaye gari likafika na Salha alifungua geti. Gari likaingia mpaka ndani kabisa na kwenda kuegesha karibu na zile gari mbili ambazo zilikuwa zimeegeshwa mbele ya ile nyumba. Baki kwanza ndani ya gari, Teddy alizungumza vile kumwamuru Dr. William, na kisha yeye pamoja na Mariana walishuka. Salha alibaki getini ili kusudi kudhibiti hatari yoyote ambayo ingeweza kujitokeza.
Fina, usisahau pia ile nyama kwenye friji ipike kwa ajili ya wageni wa leo jioni, sawa? Mama mmoja mwembamba mrefu alisikika alikuwa anatoa maelekezo kwa mtumishi wake wa ndani, na mara pale pale mlango ukafunguliwa na kina Teddy pamoja na Mariana waliingia, na huku alikuwa na bastora. Msipige kelele zozote zile kwa sababu tutawaweni nyie nyote hapa, alizungumza pale Teddy. Haraka sana ongozeni nje, alizungumza pale Teddy, na huku alikuwa anamwelekezea yule mama bastora na kisha akamuinamia yule mtoto mdogo wa kike. Mtoto mzuri, mambo, unaitwa nani? Teddy alikuwa anamuuliza pale mtoto ule. Mimi naitwa Destiny. Okay sweetheart, twende sasa, sawa? Alizungumza pale Teddy, na huku alikuwa anamshika mkono mtoto ule. Yule mama alikuwa anatetemeka kweli kweli, alikuwa anashindwa hata kuzungumza, alikuwa anaogopa kweli kweli muda wote. Mariana ambaye huyu alikuwa amewatanguliza mbele yule mama pamoja na mtumishi wake wa ndani, aliwaamuru waingie kwenye gari na kisha akawafunga mikono kwa pingu na kuwafunga vitambaa vyeusi usoni. Mara baada ya kuwafunga waliwaweka sehemu ya nyuma na kisha Teddy akaingia kwenye gari pamoja na mtoto Destiny. Mama yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali huyo mtoto. Mama yuko salama kabisa sweetheart, sawa? Wala usijali kabisa kuhusu yeye. Alikuwa anazungumza vile Teddy na kisha kumwamuru Dr. William aondoe gari. Sala alifunga geti na kisha aliingia naye kwenye gari na kuondoka. Safari ilikuwa kimya kimya tu barabarani mpaka walipofika kwenye makazi yao. Walimshusha mtoto Destiny na kisha kumpeleka kwenye chumba cha Teddy, na kisha wale mama pamoja na mtumishi wake wakashushwa pia na kuingizwa katika chumba kingine, wakafunguliwa vitambaa vyao usoni. Jamani, kwani sisi tumewakosea kitu gani? Mnahitaji kitu gani kutokea kwetu sisi? Na mwanangu yuko wapi? Alikuwa anauliza vile maswali yule mama. Sala akamsogelea. Funga mdomo wako kama tu unahitaji kubaki kwa hai, alizungumza pale Sala na kisha kutoka mle chumbani. Jamani, tumefanya kazi nzuri sana, lakini pia hongera sana Sala kwa sababu kazi yako uliyoifanya ni kubwa sana, alikuwa anazungumza pale Teddy. Awamu ya kwanza sasa tumeshaikamilisha. Kinachofuata sasa hivi ni awamu ya pili. Tutamrekodi mke wa Benson Mkoka na kisha tutazungumza na mume wake na kumpatia maelekezo afanye kila kitu ambacho sisi tunamtaka afanye, alizungumza pale Teddy, na kisha walienda katika chumba ambacho alikuwemo wale mateka. Unaitwa nani? Teddy alikuwa anamuuliza swali ule mama. Mimi naitwa Flora Benson Mkoka. Wewe ndio mke wa Profesa Benson, si ndio manake? Ndio, ni mimi. Vizuri. Una binti mzuri sana Destiny, alizungumza vile Teddy. Please jamani, naombeni msimuumize kabisa mtoto wangu. Kama ni pesa mnataka basi semeni ni kiasi gani mnataka tuwapatie, alikuwa anazungumza vile Flora. Tulia Flora, sisi sio watu wabaya hata kidogo. Sema kuna kitu tu tunahitaji kutokea kwa mume wako Profesa Benson Mkoka. Kwa hivyo endapo kama atatekeleza na kutupatia kile ambacho tunahitaji, basi wewe pamoja na mtoto wako na mfanyakazi wenu wote mtakuwa huru. Lakini kama endapo atajifanya kiburi na kukataa kutuelekeza kile ambacho tunahitaji, basi wote mtakuwa maiti muda si mrefu. Tafadhali sana jamani, naombeni msituue. Mume wangu atatekeleza kile ambacho mnachohitaji tu, alikuwa anazungumza pale Flora. Sasa tutakurekodi hapa katika simu, na nataka umweleze mume wako kwamba umetekwa na atekeleze kila kitu ambacho atakachoelekezwa na sisi ambao tumekuteka, vinginevyo tutawaua. Sijui umenielewa vizuri kabisa Flora? Aliuliza pale swali Teddy. Ndio, nimekuelewa vizuri. Vizuri. Anza sasa kumweleza mume wako kwamba mmetekwa na watu wasiojulikana na hamjui kabisa mko wapi, na umweleze kwamba atekeleze kila kitu ambacho tutakachomtaka akifanye, kama sivyo tutawaua. Alizungumza pale Teddy na kisha kuanza kumrekodi huyo mama kwa jina la Flora. Vizuri sana, umefanya vizuri. Sasa tulia sawa, alizungumza pale Teddy na kisha kutoka mle chumbani alikwenda katika chumba cha kulala ambacho alikuwemo mtoto Destiny ambaye huyu alikuwa amekaa kitandani akiwa tu na boksi la biskuti, na huku alikuwa anachezea mwanasesere ambaye alikuwa amepewa.
Akamrekodi mtoto huyu pia na kisha alikwenda katika kompyuta, aliunganisha vile vipande vyote vya video. Mambo yako tayari naona hapa. Na kinachofuata sasa ni kumpigia simu Profesa Benson Mkoka, na tutatumia simu ya mke wake mwenyewe ambayo ndio atakayoipokea kwa haraka zaidi kuliko kutumia namba ya simu ambayo haijui. Alizungumza pale Teddy. Na vipi sasa ikitokea mara baada ya kumpigia akaanza kufuatilia nambari hiyo na kujua simu imepigwa kutokea wapi? Hiyo simu tunakwenda kuipigia mbali kabisa na hapa, alizungumza pale Teddy. Sasa tutakwenda wote. Mariana pamoja na Dr. William, nyinyi mtabaki hapa mkiwachunga mateka. Msiwaumize, mwatazame vizuri hawa watu kwa sababu hawana hatia, alizungumza pale Teddy na kisha kuchukua simu ya mke wa Profesa Benson Mkoka akaweka ile video ambayo alikuwa ameiandaa, na kabla ya kuondoka walibadilisha namba za gari na kurejesha namba zile halisi, kwa sababu walipokwenda kweli kwa Profesa Benson Mkoka walikuwa wametumia namba bandia. Hawakupoteza muda, waliondoka moja kwa moja wakaelekea mpaka ufukweni mwa bahari. Walitafuta sehemu nzuri na kuiwasha simu, wakapiga namba za Profesa Benson Mkoka. Hello my love, alizungumza vile Profesa Benson mara tu baada ya kupokea simu ile. Profesa Benson Mkoka, tafadhali naomba sogea mahali ambako kuna watu kusudi tuzungumze vizuri. Wewe ni nani? Na ni kwa nini uko na simu ya mke wangu mimi? Alikuwa anauliza pale swali Profesa Benson kwa sauti ya ukali. Ninakutumia kitu sasa hivi Profesa Benson. Kwa hivyo tafadhali sana angalia vizuri hicho kitu na kisha nitakupatia maelekezo mara baada ya muda mfupi, alizungumza pale Teddy na kisha kumtumia Profesa Benson Mkoka video ile ya mke wake akiwa amefungwa na huku akimtaka atekeleze kile ambacho atakachoelekezwa kwa sababu wao walikuwa wametekwa. Unataka kunitumia kitu gani? Wewe ni nani? Alikuwa anazungumza pale Profesa Benson kwa sauti iliyokuwa imejawa na hasira. Relax Profesa Benson. Sisi tuko na mke wako pamoja na mtoto wako mpenzi Destiny. Lakini wako salama kabisa kwa sasa, ila hawataendelea kuwa salama zaidi kama hautatekeleza kile ambacho utakachoelekezwa, alizungumza pale Teddy. Siwezi kabisa kukupatia chochote ambacho unahitaji, bastard wewe. I swear, ninakwenda kukutafuta kila sehemu ambayo upo na nitakuwa kwa mkono wangu mwenyewe. Mtanijua mimi ni nani na waambieni. Alikuwa anazungumza pale Profesa Benson Mkoka kwa sauti ya ukali. Profesa Benson, kwa sasa unatakiwa utulie tu. Tutakupigia tena simu baada ya muda mfupi baadaye, na nakuonya kwamba simu yako tunaifuatilia. Kwa hivyo usithubutu kufanya jambo lolote la kipuuzi ama kuwapigia polisi, na usimtaarifu mtu yoyote ule kuhusu swala hili, kama tu unataka mke wako na mtoto wako waendelee kuwa salama. Na kama utafanya tofauti na vile ambavyo tunakuelekeza, basi utapokea tu vipande vya miili yao. So kuwa mpole na ufanye kila kitu ambacho sisi tunahitaji ufanye, alizungumza pale Teddy na kisha kukata simu na kuizima kabisa pale pale. Kazi nzuri. Kwa sasa naona tayari tumeshavuruga akili yake. Tusubiri mara baada ya masaa mawili hivyo tutampigia tena simu kumpatia maelekezo, alizungumza pale Teddy na kisha waliondoka. Katika upande wake Profesa Benson Mkoka, kusema ukweli kabisa, alikuwa amechanganyikiwa mara baada ya Teddy kukata simu. Akajifungia ofisini kwake na kuirudia tena kutazama ile video ambayo alikuwa ametumiwa. Mke wake kipenzi Flora pamoja na mfanyakazi wake walionekana walikuwa wamefungwa mikono kwa pingu, na kilichomchanganya zaidi alikuwa ni mtoto wake kipenzi Destiny pia ambaye naye alikuwa ametekwa. Ni akina nani waliofanya hivi? Na ni kwa nini wamefanya kama hivi? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali. Yaani siamini kabisa kama tukio kama hili limenitokea mimi. Tumekuwa tunafanya mambo kama haya kwa watu wengine kila siku, hasa pale ambapo tunawashinikiza kutupatia taarifa muhimu. Ni kitu gani hasa ambacho anahitaji kutokea kwangu leo? Alikuwa anajiuliza vile maswali Profesa Benson. Na umeweza vipi kuingia mpaka ndani kabisa na kuwateka mke wangu pamoja na mtoto? Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali na kutoka haraka haraka bila kuaga mtu yoyote, aliingia kwenye gari lake na kisha kuondoka.
Hawa watu ni akina nani hawa? Alikuwa anazidi kujiuliza maswali wakati akiwa kwenye mwendo mkali kuelekea nyumbani kwake. Profesa Benson alifika nyumbani kwake na kisha kukuta geti lilikuwa limefungwa. Alishuka kwenye gari na kisha kulifungua. Aliingia ndani moja kwa moja na kuelekea katika nyumba ya walinzi. Alimkuta mlinzi wake alikuwa amefungwa pingu na kuwekewa kitambaa mdomoni. Akamtoa kitambaa hicho mdomoni na kisha kumtandika makofi. Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Nani aliyefanya upuuzi kama huu? Alikuwa anauliza pale Profesa Benson kwa sauti ya ukali, lakini yule mlinzi hakuweza kabisa kujibu chochote. Alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa na hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Abdul, nijibu swali ambalo nakuuliza. Nani waliofanya upuuzi kama huu? Samahani sana mkuu. Alikuwa anajibu vile tu bwana Abduli. Profesa Benson alitoka mbio na kwenda ndani. Alipita katika vyumba vyote na kumuita mke wake na mtoto wake, lakini hawakuwepo. Aliyekuwepo ndani alikuwa ni mama yake mzazi peke yake. Mama, mkwe wako umefanikiwa kumwona asubuhi hii ya leo? Profesa Benson alikuwa anamuuliza vile mama yake. Hapana, sijaonana naye. Nimeamka na kukuta nyumba ipo tupu tu. Alikuwa anazungumza vile yule bibi, na Profesa Benson alitoka kwa haraka haraka na kuelekea tena katika nyumba ya walinzi. Abdul, nataka maelekezo ya kina tafadhali sana. Nani waliovamia nyumba yangu na kuchukua mke wangu pamoja na mtoto wangu? Alikuwa anauliza vile maswali Profesa Benson. Mkuu, samahani sana. Kusema kweli kabisa hata mimi siamini bado. Naona kama niko kwenye ndoto tu. Alikuwa anajibu vile bwana Abduli. Abduli, hao watu waliokuja kuvamia hapa nyumbani kwangu na wao wakashindwa kabisa kuwadhibiti, wamewateka mke wangu pamoja na mtoto wangu Destiny. Na hivyo tunavyozungumza familia yangu iko katika hatari kubwa sana. Nataka unieleze kwa kina ni nani hao waliovamia hapa nyumbani kwangu na wakashindwa kabisa kuwadhibiti, wakati silaha unazo na kila kitu unacho. Silaha yako iko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Profesa Benson. Silaha imechukuliwa mkuu. Alizungumza vile Abduli kwa woga na kuzidi kumpandisha hasira zaidi Profesa Ben. Abduli, na kuhakikisha kabisa kwamba kwa uzembe huu uliofanya usitegemee kabisa kuwaona tena familia yako yote. Wewe pamoja na familia yako yote mnakwenda kufa. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson kwa ukali. Mkuu, tafadhali sana, naomba nione huruma. Jambo lililotokea sikuwa nalitegemea kabisa, lilitokea ghafla sana, nikajikuta nikiwa nimedhibitiwa mkuu. Alikuwa anazungumza vile Abduli na kumsimulia Profesa Benson kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea na kumfanya Benson kushika kichwa pale pale. Mungu wangu, yaani unataka kuniambia kwamba umedhibitiwa na mwanamke Abduli? Mimi siamini kabisa kama jambo kama hili linaweza kutokea kwa mtu kama wewe ambaye nakuamini sana, una mafunzo ya hali ya juu kabisa. Hapa lazima kuna mchezo umechezwa na nitakuonyesha sasa mimi ni nani, nakwambia kabisa Abduli. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira bado Profesa Benson. Mkuu, yule mwanamke sio mwanamke wa kawaida kabisa. Naweza kusema kwamba ni professional katika hiyo kazi. Alikuwa anazungumza vile Abduli, na Profesa Benson aligeuka na kumtazama kwa macho makali. Kamera ni lazima kamera zilimchukua sura yake. Nahitaji kumuona huyo mwanamke. Alizungumza vile Profesa Benson, na huku alikuwa anaelekea kwenye kompyuta. Mkuu, hakuna kumbukumbu yoyote, kila kitu kimefutwa na kamera zote zimezimwa. Alizungumza vile Abduli, na Profesa Benson alipandwa na hasira mara mbili zaidi. Akamvamia Abduli na kisha kuanza kumpiga kipigo kizito. Uso wote wa Abduli ulilowa na damu. Na nakwambia kabisa Abduli kwamba huu ni mwanzo tu, na kuhakikisha kwamba hautaweza kuliona jua la mchana wa leo kama tu usipowataja hao ulioshirikiana nao kuwateka mke wangu pamoja na mwanangu. Na kuapia kabisa kwamba nakwenda kukua wewe pamoja na ndugu zako wote Abduli. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson, na huku alikuwa anamuinua mlinzi wake na kisha kumpeleka ndani, akamfungia katika chumba kimoja kitupu kule kule ndani. Na nakwambia kabisa kwamba vuta pumzi zako za mwisho sasa hivi, kwa sababu hautaweza kabisa kuiona jioni ya leo. Alizungumza vile Profesa Benson, na huku Abduli alikuwa anaendelea tu kuchuruzika damu kutokana na kipigo kikali ambacho alikuwa amepewa.
Profesa Benson alienda chumbani kwake na kukaa kitandani na kuanza kufikiria. Washenzi kabisa hawa watakuwa wanahitaji kutoka na kutokea kwangu. Ni akina nani hawa watu watakuwa? Maswali haya yote ambayo alikuwa anajiuliza Profesa Benson yalikuwa yanamuumiza sana kichwa bila kujipatia majibu. Akainuka kwa hasira na kisha kuibinua meza ambayo ilikuwa na vitu mbalimbali. Na anasema kabisa kwamba hawa watu watanitambua mimi ni nani. Aliwaanza na kisha kuishika tena ile simu yake na kutafuta namba fulani. Alitaka kupiga lakini alisita. Na kuonya kabisa Profesa Benson kwamba simu yako tunaifuatilia. Kwa hivyo usithubutu kabisa kufanya jambo lolote la kipuuzi ama kuwapigia simu polisi. Na usimtaarifu mtu yoyote kuhusu swala hili kama tunataka mke wako na mtoto wako waendelee kuwa salama. Na kama utapuuza utapokea vipande vya miili yao tu. Kwa hivyo tulia tu Profesa Benson na ufuate kila kitu ambacho tunakuelekeza. Maneno hayo ambayo Teddy alikuwa amezungumza kupitia simu yake dakika chache zilizopita yaliendelea kujirudia kichwani mwake Profesa Benson. Ni vipi kama atakuwa alikuwa anazungumza ukweli? Akabaki anajiuliza vile maswali. Hawa watu ni lazima watakuwa ni watu wanaonijua vizuri kabisa. Na huu mpango atakuwa ameanza kupanga muda mrefu. Kwa hivyo inawezekana alichokisema ni cha ukweli kabisa kwamba wanaifuatilia simu yangu. Mara nyingi watu wa namna kama hii huwa hawatani kabisa. Wacha kwanza nifuate maelekezo yao ili kusudi nisiweke familia yangu kwenye hatari zaidi. Wacha nisubirie tu simu yao. Aliwaanza vile Profesa Benson na kisha kukaa kitandani. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo rukuki. Mara baada ya kutoka ufukweni mwa bahari ambako ndiko walikuwa wametumia kama sehemu ya kupigia simu kwa Profesa Benson, Teddy pamoja na Salha walielekea sehemu ya katikati kabisa ya jiji. Waliegesha gari katika ghorofa moja kubwa tu ambalo lilikuwa na maduka mengi. Bado walikuwa wanaendelea tu kuifuatilia simu ya Profesa Benson ambayo hiyo ilikuwa imeunganishwa na kompyuta yao na kusikia simu zote ambazo alikuwa anapigiwa ama kupiga. Hakuthubutu kabisa kumweleza chochote mtu yoyote. Naona tayari masaa mawili yameshapita. Ni wakati wa kumpiga simu sasa Profesa Benson. Alizungumza pale Teddy na kisha kuiwasha simu ya mke wake na kumpigia Benson. Halo. Alizungumza pale Profesa Benson kwa sauti ambayo ilikuwa na upole kiasi. Profesa Benson, kwanza na kushukuru sana kwa kufuata maelekezo yetu tuliyokupatia mara ya mwisho, kwa sababu ni kweli kabisa hujamweleza mtu yoyote jambo hili. Endelea hivyo hivyo na familia yako na kuahidi kwamba itakuwa salama. Wewe ni nani? Na ni kitu gani ambacho unahitaji kutokea kwangu? Aliuliza vile Profesa Benson maswali mfululizo. Sikiliza kile ambacho nazungumza Profesa Benson. Kuna kitu sisi tunakihitaji kutokea kwako, na kama utakamilisha basi familia yako itakuwa salama na tutairejesha katika mikono yako. Mnahitaji kitu gani? Ni kiasi gani cha pesa ambacho mnahitaji niwapatie? Sisi hatuhitaji pesa yako hata shilingi 100 tu. Sisi kile ambacho tunahitaji ni kwamba tunamhitaji Matayo Mulumbi akiwa mzima wa afya. Alizungumza pale Teddy na kisha kumshtua kweli kweli Profesa Benson na kumfanya duae kwa sekunde kadhaa. Profesa Benson, unanisikia? Aliita vile kwenye simu ile Teddy. Mnasema kwamba mnamtaka Matayo Mulumbi? Nyinyi ni akina nani? Aliuliza pale swali Profesa Benson. Tunamhitaji Matayo Mulumbi ndani ya saa 3 zijazo kutokea sasa. Kama tutampata basi familia yako yote itauawa na huku ikishuhudia, tukianza na mwanao Destiny. Nitakupigia simu mara baada ya masaa 3. Muda unaanza kuhesabika sasa hivi. Alo? Alo? Profesa Benson alibaki alikuwa anaitaita tu kwenye simu ile, lakini tayari kwa bahati mbaya simu ilikuwa imeshakatwa. Akajaribu kupiga ile namba lakini simu haikuwa inapatikana tena. Alikasirika kweli kweli na kisha kupiga ngumi ukutani kwa hasira. Kusema kweli nimechanganyikiwa kabisa hapa. Hawa Watu ni akina nani najiuliza kila mara, maana wametokea kunitikisa kweli kweli. Wanajua kabisa kwamba kwa kuitumia familia yangu wanaweza wakapata kile ambacho wanahitaji. Nimechanganyikiwa kabisa hapa yani. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Profesa Benson Mkoka, na huku alikuwa anazunguka zunguka mle chumbani kwake. Ni vipi kama hawa watu hawatani kabisa kile ambacho wanazungumza? Na ni kweli kabisa wakafanya kitu kibaya kwa mke wangu pamoja na mtoto wangu. Hawa watu wanaona kabisa kwamba sio watu wa kuwafanyia masiara hata kidogo. Wanaonekana kabisa kwamba ni maprofessional katika hizi kazi. Wanajua kabisa kitu gani ambacho wanakifanya na wako makini sana kuhakikisha kwamba mpango wao wote hauharibiki. Na wanamaanisha kweli kwa kila kitu ambacho wanazungumza. Kwa hivyo huu lazima utakuwa ni mtandao wake na Matayo Mulumbi tu. Na sina ujanja kwa hapa ambapo amefikia. Tayari wameniweka kwenye kona. Alikuwa anaendelea kuanza pale tu Profesa Benson. Ilimchukua nusu saa nzima akiwa ndani tu anatafakari, na mwisho wa siku akajikuta alikuwa anafanya maamuzi. Nimehangaika kwa miaka mingi sana pamoja na mke wangu Flora kutafuta mtoto. Na hatimaye tukiwa wazee kabisa tumefanikiwa kumpata mtoto. Siwezi kabisa kukubali hata kidogo akaingia katika hatari kama hivi. Wacha nifanye vile ambavyo wanataka tu. Nitawapatia Matayo Mulumbi. Maana kama nikienda kinyume nao wanaweza wakafanya jambo ambalo linaweza kuniondoa hata mimi uhai wangu pia. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Profesa Benson. Lakini pia kumchukua Matayo na kumkabidhi kwa hawa watu bila rais kujua ni jambo ambalo litazua mgogoro mkubwa sana. Lakini sasa mpaka hapa nilipofikia sina namna nyingine. Lazima nimkabidhi tu kwao kusudi niweze kuiokoa familia yangu na mimi. Potelea mbali kwa lolote litakalotokea baadaye. Lakini kimsingi familia yangu ndio ya kwanza kabisa. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Profesa Benson na kisha kuingia kwenye gari na kuondoka. Yaani hao jamaa wamenilazimisha nifanye kitu ambacho sikuwa nimetarajia kabisa kufanya. Lakini kwa sababu ya familia yangu lazima nifanye tu. Lakini naapa kwamba hao watu nitawafanya kitu kibaya sana ambacho hawataweza kabisa kutarajia. Hawawezi kunichezea akili mtu mzito kama mimi kiasi kama hiki. Na kutoka nimeanza kufanya kazi hii ya ujasusi sijawahi kabisa kupatwa na jambo kubwa kama hili. Hata hivyo napaswa kuwapongeza wa jamaa kwa namna vile ambavyo wamejipanga vizuri na kuratibu mipango yao vyema mpaka wamefanikiwa kabisa kunibana katika kona kama hivi. Kwa sababu mpaka kunikamata kama hivi sio kazi rahisi kabisa kwa mtu yoyote kuweza kuifanya. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Profesa Benson akiwa kwenye gari lake na kutoka nyumbani kwake akaelekea moja kwa moja ufukweni na kuegesha gari. Alitafuta mahali ambako hakukuwa na watu. Alichukua simu yake na kisha kuzitafuta namba fulani. Alitaka kupiga nambari hizo lakini alisita. Akatazama saa yake. Naona muda unakwenda kwa kasi kubwa sana. Na wajamaa wamenipatia masaa matatu tu. Lazima nifanye kitu kwa ajili ya kuokoa familia yangu. I'm so sorry Mr. President. Alikuwa anawaza vile Profesa Benson na kisha kupiga zile namba ambazo ni katika gereza la siri lililopo kwenye kisiwa cha Makubelo. Alitoa maelekezo kwamba alikuwa anamhitaji Matayo Mulumbi haraka iwezekanavyo kwa kazi maalum, na mara baada ya kazi hiyo kumalizika atarejeshwa tena pale gerezani. Profesa Benson ndiye mkuu wa gereza hilo la siri, kwa hivyo amri yake haikuweza kabisa kupingwa wala kuhojiwa na mtu yoyote ule. Kwa hivyo maandalizi ya kumtoa Matayo Mulumbi yakaanza mara moja kule gerezani. Katika upande wa pili tena, akina dada Teddy pamoja na Salha wao waliwasili vyema kabisa katika makazi yao na kisha kuelezea wenzao kila kitu vile ambavyo kilikuwa kimekwenda. Na kisha Teddy alikwenda kuonana na mke wa Profesa Benson. Jamani, naombeni sana msimuumize mwanangu. Imetuchukua miaka mingi sana kumpata, hatuna mtoto mwingine zaidi ya yeye. Alikuwa anazungumza pale mwanamama Flora kwa uchungu kweli kweli, na huku alikuwa analia. Usijali kabisa Flora, mtoto wako Destiny ni mzima kabisa na hana tatizo lolote ile, na hatutaweza kumfanya chochote. Yeye ni binti mzuri tu, hana kosa lolote ile, alizungumza vile Teddy.
Sasa kama mnajua kwamba hatuna kosa lolote, kwa nini sasa mnatufanyia vitendo vya kinyama kama hivi? Alikuwa anauliza vile maswali Flora. Flora, kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba sisi sio watu wabaya, na ndio maana kutoka tulipowachukua hakuna hata mmoja wenu ambaye amepigwa hata kofi hapa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kumshinikiza mume wako afanye jambo fulani ambalo asingeweza kulifanya kama tusingetumia njia hii. Kwa hivyo mmeshawasiliana naye au? Ya, tumeshawasiliana naye na tumeshakwisha mpatia maelekezo yetu na tumempatia muda wa kutekeleza, na kama endapo atashindwa kutekeleza kwa muda tuliompatia, basi hatuwezi kuwa na njia nyingine Flora, zaidi ya kuwamaliza nyinyi nyote, wewe pamoja na mwanao. Alizungumza vile Teddy, na machozi alianza kuonekana machoni kwa Flora. Sijawahi kabisa kuona wanawake wenye roho za kikatili kama nyinyi. Unazungumza kuhusu kutoa roho ya mtu ukiwa na macho makavu kabisa kama hivi bila kuogopa. Wewe ni kama shetani kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile Flora kwa hasira. Oh. Bila shaka unahitaji kujua shetani ni nani, si ndio? Shetani ni mume wako mwenyewe. Mume wako ni shetani mkubwa sana Flora. Sikiliza nikwambie Flora. Mume wako akishirikiana na wenzake kwa tamaa ya maisha mazuri na pesa nyingi wamefanya jambo ambalo hata shetani hawezi kabisa kulifanya. Alizungumza pale Teddy na sura ya Flora ikabadilika pale pale. Mume wangu mimi sio shetani kabisa. Yeye ni mfanyakazi mzuri tu katika serikali yake, na siku zote amekuwa akijitoa kwa ajili ya nchi yake. Nyinyi ndio watu wenye roho za kishetani na sio mume wangu mimi. Alikuwa anafoka vile Flora. Flora, nafikiri bado hujamjua vizuri mume wako ni nani, na ndio maana unathubutu kutamka maneno kama hayo mbele yangu mimi. Ngoja nikueleze japo kwa uchache tu ili kusudi uweze kujua ushetani wa mume wako, kwa sababu naona umeishi kwa miaka mingi na Profesa Benson lakini bado humjui ni nani. Profesa Benson akishirikiana na Rais Dr. Enoki walitumiwa na serikali ya Marekani kumteka mtoto kutoka kwenye kambi za wakimbizi hapa Tanzania na kumpeleka nchini Marekani. Wakati huo yeye Profesa Benson alikuwa anasoma nchini Marekani, ambako Dr. Enoki wakati huo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani. Sina hakika kama wakati huo tayari mlikuwa mmekwisha oana ama mlikuwa bado. Mume wako Benson pamoja na rafiki yake Dr. Enoki walilipwa pesa nyingi sana na serikali ya Marekani ambazo alizificha katika akaunti za siri huko huko nchini Marekani. Aliyekuwa rais wa Marekani wakati huo Oscar Pila alikuwa anahitaji kulipiza kisasi kwa watu weusi wote. Yote ni kutokana na kusababisha kifo cha mtoto wake ambaye alijiua mara baada ya kubakwa na kundi la watu weusi. Kwa hivyo rais huyo wa Marekani akishirikiana na wanasayansi walitengeneza kirusi ambacho lengo lake ilikuwa ni kuwashambulia watu wote weusi duniani hasa Afrika, na kirusi hicho kilipandikizwa katika mwili wa huyo msichana ambaye aliletwa Tanzania. Lengo ilikuwa ni virusi kuanza kusambaa katika bara la Afrika. Kirusi hiki kinasambaa kwa njia ya kujamiana, na ile lengo hili liweze kutumia, basi msichana huyo mdogo aliyechukuliwa katika kambi ya wakimbizi huko Kigoma alifanyiwa upasuaji na kutengenezwa mwili wake vyema kabisa ili kusudi wavutie wanaume. Mume wako Profesa Benson pamoja na Dr. Enoki walikubali jambo hili lifanyike Tanzania, na ndio waliomleta huyo msichana hapa Tanzania kutokea huko nchini Marekani. Alikuwa anazungumza vile Teddy alinyamaza na kumtazama Flora ambaye huyu macho yake yalimtoka. Taarifa ile kusema ukweli kabisa ilikuwa ni taarifa mpya kabisa kwake. Sasa kuna mtu mmoja tu ndio ambaye aliweza kuigundua siri hiyo, na aliamua kuyatoa maisha yake yote kuhakikisha kwamba lengo la rais wa Marekani Oscar Pila pamoja na vibaraka wake wote haliwezi kabisa kutimia. Na ni kweli kabisa alifanikiwa, lakini mwisho wake alikamatwa na kisha alifungwa mahali pa siri kwa miaka 10 sasa hivi. Flora, nakwambia huyo mtu amefungwa kwenye hilo gereza la siri akiteswa usiku na mchana, na kiongozi wa gereza hilo la siri ambalo nazungumzia hapa ni mume wako Profesa Benson Mkoka. Mimi na wenzangu tumemtafuta shujaa huyo kwa muda mrefu sana, na hivi majuzi tumegundua mahali ambako amefungwa ni wapi, na ndio maana tumetumia njia hii ili kusudi kumshirikiza Profesa Benson aweze kumwachia shujaa wetu ambaye aliyatoa maisha yake yote kuilinda Afrika nzima na nchi yetu kwa kirusi hicho kibaya ambacho mume wako na swaiba wake Rais Dr. Enoki walikiingiza hapa nchini kwa maslahi yao binafsi. Nafikiri sasa Flora, mpaka hapo umeshakwisha pata picha kwamba nani shetani, nani sio shetani, sio? Haya yote.
Ambao umenielezea ni ya kweli kabisa? Aliuliza vile Flora, na huku muda wote alikuwa macho wazi na mdomo wazi tu. Kwa nini nizungumze uongo Flora? Kama ukibahatika kutoka hapa ukiwa salama, basi muulize vizuri mume wako, atakueleza ukweli. Alikuwa anazungumza vile Teddy. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwake? Aliuliza vile swali Flora kwa wasiwasi. Mimi sijui Flora. Atakapotukabidhi mtu wetu hatuna shida naye tena kutokea hapo. Kwa sasa tulia, tusubiria mume wako atimize ahadi yetu basi. Alizungumza vile Teddy. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Simulizi yetu inaelekea mwisho na episodi ijayo itakuwa ni episodi ya mwisho kabisa. Je, Profesa Benson Mkoka atatimiza kile ambacho ametakiwa kutimiza? Lakini mpaka hapa tulipofikia tumeona kabisa kwamba Profesa Benson amekubali kutekeleza maagizo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu ya Kiapo cha Jasusi. Mimi ninaitwa Felix Mwenda.